Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo imeendesha mafunzo ya jinsia kwa wizara na taasisi mbalimbali za kisekta yakiwa na lengo la kuhakikisha usawa wa kijinsia unazingatiwa katika mipango, bajeti na utekelezaji wa sera. Akizungumza katika mafunzo hayo, mwakilishi kutoka Wizara ya Fedha amesema ujumuishi wa jinsia katika upangaji wa bajeti ni hatua muhimu katika kufikia maendeleo jumuishi na kupunguza pengo la kijinsia katika sekta zote nchini.
Katika dira iliyozinduliwa, nguzo ya pili, shabaha ya 12 inasema Tanzania kuwa kinara barani Afrika na miongoni mwa nchi 10 bora duniani katika kupunguza pengo la kijinsia kwa angalau 85%. Ukisoma shabaha hiyo utaona dhamira ya dhati ya serikali katika kuimarisha usawa wa kijinsia na kuhakikisha kuwa kila Mtanzania ananufaika na kufaidi fursa zilizopo na kwamba kuona kwamba anashiriki na anakuwa huru dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha haya yote yanatokea, hatuna budi kufanya kazi kwa kushirikiana, kwa sababu masuala ya kijinsia ni mtambuka. Niwakumbushe kuwa kuimarisha usawa wa kijinsia ni wajibu wa kila sekta.
Sasa tunapozungumza usawa wa kijinsia ni swala ambalo tunasema ni swala mtambuka. Karibia kila wizara, kila taasisi ina jukumu la kufanya ili usawa wa kijinsia uweze kufikiwa. Sasa kwa sababu ni swala mtambuka, tukaona hakuna budi kufanya kujenga uelewa kwa wajumbe au maafisa mbalimbali kwenye wizara karibia zote. Kwa hiyo tulikuwa na mafunzo ya karibia mwezi mmoja, tulianza tarehe 4 mwezi wa 8, tunahitimisha wiki hii kwa ajili ya kuwajengea uwezo hawa maafisa kutoka wizara tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya kijinsia, ili sasa wao wawe mabalozi kwenye wizara hizo za kisekta, kwa maana Wizara ya Afya, Elimu, Kilimo, Maji, Wizara ya Fedha na wizara zingine.
Umuhimu wa mafunzo haya kwa Wizara ya Maji ni kutukumbusha ujumuishaji wa masuala ya jinsia katika utekelezaji wa jukumu la msingi ambalo ni kutoa huduma ya maji kwa Watanzania wote. Wizara ya Maji kwa asilimia kubwa imefanikiwa kufikisha huduma ya maji kwa wananchi wote mijini na vijijini, na kwa kufanya hivyo imeweza kupunguza ukatili wa kijinsia katika nyanja ya kiuchumi, kijamii, hata kisiasa, kwa sababu wanawake na wasichana wanapata muda wa kutosha wa kushiriki shughuli mbalimbali za kiuchumi ambao muda huo wangeweza kuutumia kutafuta maji umbali mrefu kwa ajili ya kuhudumia familia.